Wafanyakazi wote tujiunge pamoja.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, ukumbi huo unaotazama nimo kikao cha baraza la wafanyakazi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ndimo kinafanyika, ambapo anaongoza ufunguzi huo ni waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, ambapo anafungua kwa njia ya mtandao. Mimi hapa naitwa Peter Luse, fuatana nami. Nyuma ya kamera ni Lazarus Masanja. Karibu ujione.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari.
Mshikamano, mshikamano.
Daima, daima.
Karibu katibu.
Mheshimiwa Waziri, asante sana. Kwanza tunakupongeza kwa kuteuliwa tena kuwa waziri katika wizara yetu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunakupongeza sana. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kushiriki nasi katika kikao hiki siku ya leo. Tunasema asante sana kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wote na wajumbe wa baraza hili. Pili, tunapenda kuambia kuwa kikao chetu hiki kitakuwa cha siku mbili. Tutakaa hapa Magadu. Tutasoma kama alivyosema mwenyekiti kulingana na ratiba yetu inavyosema. Kingine tunapenda tuzidi kuomba uwe nasi, ushirikiane nasi katika zote, tukishirikiana na watu wa TUGHE pamoja na management kwa ujumla. Kwa ujumla tunasema asante, tunazidi kukupongeza. Asante sana waziri.
Mheshimiwa Waziri, baada ya pongezi hizo, kwa heshima na taadhima, karibu tuhutubie na tuko tayari kupokea maelekezo na utufungulie pia kikao chetu. Karibu sana.
Asante sana Katibu Mkuu na Mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Asante Katibu kwa pongezi na maneno yako ya utangulizi. Asante, na ni kweli kama ulivyosema utambulisho, na washukuru kwa utambulisho. Inaonyesha kwamba tumewakilishwa kutoka sehemu zote, na wapongeza sana kwa hilo. Dr. Faraji Kasibi Mnyepe, Katibu Mkuu na Mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi la Wizara yetu, Bi Winifrida Newa, Katibu wa Baraza la Wafanyakazi, Bwana Marcus Nyanda, Mwenyekiti wa Chama cha Wafanyakazi TUGHE Tawi la Ulinzi, majenerali wote mliopo kama mlivyojitambulisha, na kipekee nimtambue Jenerali Hamisi ambaye pia ni mwenyeji wetu, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari wote mliopo, mwakilishi wa TUGHE, nimeona akijitambulisha na imani ni mwakilishi wa TUGHE kutoka mkoa wa Dodoma, wajumbe wa baraza, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo asubuhi hii tukiwa wenye afya njema na kuweza kukutana katika kikao hiki cha Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Aidha, naushukuru uongozi wa Baraza la Wafanyakazi kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi na kuweza kuwafungulia kikao hiki. Kama alivyosema katibu, hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika kikao hiki tangu nilivyoteuliwa kwa mara ya pili kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa hapo tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini tena na kuniteua kuwa waziri wa wizara hii muhimu sana, na niwashukuru nyote kwa mapokezi mlionipatia baada ya kuteuliwa kwangu kwa mara ya pili kwa waziri wa wizara hii. Nitoe shukrani zangu kwako Dr. Faraji Kasidi Mnyepa ambaye ni katibu mkuu wa wizara lakini pia ni mwenyekiti wa baraza, na wajumbe wote wa baraza la wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kusimamia, kushauri na kufuatilia utekelezaji wa shughuli za wizara yetu. Nitumie pia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa menejimenti ya shirika la Mzinga, hususan GOC General Hamis kwa kukubali kikao hiki kufanyika kwa siku mbili katika ukumbi huo wa Magadu. Ndugu mwenyekiti wa baraza na wajumbe wa baraza, katika kipindi cha mwezi Mei mwaka huu 2023 hadi Disemba ambayo ndio mwezi huu 2023, tumeondokewa na wapendwa wetu kadhaa. Nichukue fursa hii kutoa pole za dhati kwenu nyote, kwa familia, kwa ndugu na marafiki na jamaa na watumishi wote kwa ujumla kwa kuondokewa na ndugu zetu hawa na marafiki zetu. Watumishi hao walikuwa ni sehemu ya wizara na walitoa mchango mkubwa kwa wizara yetu, lakini pia kwa taifa letu kwa ujumla. Aidha, kama tunavyofahamu wote, taifa letu limekumbwa na majanga mbalimbali hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mafuriko, maporomoko ya udongo, yani landslide huko Katesh, Manyara na mengineyo. Na katika majanga haya taifa limepoteza raia, raia wamepoteza mali zao, raia wamekumbwa na matatizo mengi. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuyaona haya na kutufanyia wepesi. Lakini niombe tusimame kwa dakika moja tuweze kuwaombea wenzetu hawa waweze kupata pumziko la amani. Mwenyezi Mungu azilaze pema peponi roho za marehemu. Amen.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya kwa haraka wote waliopata majeraha na kuwafanyia wepesi wa maisha wote waliokumbwa na kadhia hii. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, siku ya leo pamoja na masuala mengine, ningependa kuwakumbusha na kusisitiza kuhusu agizo namba 1 la mwaka 1970 la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu la kuwashirikisha wafanyakazi mahala pa kazi na kushirikiana na waajiri wao katika kupanga, kutekeleza na kutathmini matokeo ya kazi. Agizo hili kama mnavyofahamu nyote linayataka mabaraza ya wafanyakazi kuishauri serikali juu ya utendaji kazini, ikiwa ni pamoja na kuongeza tija na ufanisi wa kazi na kutoa huduma bora, kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kudumisha nidhamu, matumizi bora ya fedha na utoaji wa huduma muhimu kwa wafanyakazi. Huduma hizo ni pamoja na upatikanaji wa sare za watumishi wa umma wenye stahili, malipo ya likizo kufanyika kwa wakati, kupandishwa vyeo kulingana na stahili za watumishi, malipo ya uhamisho kufanyika na kufanyika kwa wakati, na malipo ya kuendelea na kazi muda wa ziada kama vile extra duty allowance na overtime, na malipo ya safari kazini. Nimeyataja machache lakini yapo mengi. Ndugu wajumbe wa baraza, kama mnavyofahamu, dhumuni kuu la kikao hiki cha baraza ni kujadili masuala ya kiutumishi, ya kiutawala na maendeleo ya wizara kwa ujumla kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Hivyo ziko mada nyingi kama katibu mkuu alivyokuwa ananipitisha kwenye taarifa, basi tutumie muda huu kuyachambua kwa kina masuala haya ambayo yatawasilishwa kwenu na kutoa ushauri utakaowezesha wizara kuboresha utendaji na kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizopo, lakini pia changamoto ambazo mtaziibua katika kikao hiki. Kwa hiyo tutumie nafasi hiyo kujadiliana ni jinsi gani tunakwenda, tumefika wapi na tunataka twende namna gani kwa kasi na ubora zaidi ili tuweze kuwa wizara ya mfano. Na hili ni jukumu la baraza. Haya niliyoyasema ni jukumu la baraza la wafanyakazi. Mmenikaribisha kufungua kikao chenu cha baraza la wafanyakazi. Wakati nikielekea kufungua kikao nimeongea mengi. Niwaombe tu wajumbe wa baraza hili kuwa walimu na kuwaelimisha watumishi wa umma mambo matatu ambayo namalizia nayo kwa kuyasisitiza. Ya kwanza, uwajibikaji na utendaji wenye ufanisi. La pili, uadilifu, na hivyo unapokuwa mwadilifu utaepuka rushwa. Na tatu, kujilinda dhidi ya ugonjwa hatari wa ukimwi. Mmesikia takwimu kwamba tulifika mahali tukafikiria kwamba ugonjwa huu unaondoka, lakini takwimu sasa zinaonyesha kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya, na sasa hivi sio ukimwi tu, lakini na yale magonjwa mengine yasiyoambukiza. Katibu mkuu anakuona unafanya mazoezi karibu kila siku, unatembea. Sasa nadhani hii ingekuwa ni utamaduni wa wizara kuhakikisha kwamba kweli haya magonjwa ambayo yanatokana na tabia zetu na yenyewe tunaweza kuepuka nayo. Ni pia kupata elimu. Wakati mwingine ni elimu tu, watumishi wakapata elimu, unajiepushaje na magonjwa kama ya kisukari, unajiepukaje na magonjwa kama ya BP, unajiepushaje na magonjwa kama ya cholesterol kuwa juu na kadhalika na kadhalika, magonjwa ambayo yanaendana na mtindo wa maisha ambayo ni tatizo kubwa sasa, sio Tanzania tu, ni tatizo la kidunia. Nawashukuru tena kwa kunialika kuja kufungua mkutano wenu wa baraza la wafanyakazi. Ningetamani niwe hapo Morogoro, lakini haikuwezekana, lakini tunashukuru teknolojia, nimeweza kufungua kwa kupitia teknolojia ambayo sasa hivi inatuwezesha kuweza kushiriki shughuli mbalimbali ukiwa sehemu mbalimbali. Ninawatakia majadiliano mema katika kikao hiki, na kwa kumalizia niwatakie wajumbe wa baraza la watumishi wote wa wizara sikukuu njema ya Noeli na mwaka mpya wenye mafanikio, wenye furaha, wenye afya na wenye tija mwaka 2024. Napenda kutamka kwamba kikao cha mkutano wa baraza la wafanyakazi la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kimefunguliwa rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki, Mungu aibariki wizara yetu na Mungu alibariki taifa letu. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, hivi ndivyo ufunguzi wa kikao cha Baraza la Wafanyakazi Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax amefungua kwa njia ya mtandao, ambapo katika hotuba yake amezungumza mambo kadha wa kadha ulioweza kupata kuyasikia, mengine inawezekana hujasikia, lakini uliyosikia ndiyo stahiki ya kwako. Mimi naitwa Peter Luse kutokea hapa Magadu Mess mkoani Morogoro. Director DOP, mwongozaji wa matangazo ni Lazarus Masanja. Karibu, endelea kufuatilia Ulinzi Channel kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.